Ndugu zangu, kwa kifupi, miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania imekuwa ni miaka ya mafanikio makubwa. Kama nilivyosema, jeshi limetimiza wajibu na majukumu yake kikamilifu na kwa ufanisi mkubwa kabisa. Jeshi letu limeendelea kuwa ni jeshi la ulinzi na sio jeshi la uvamizi. Hatujavamia nchi yoyote na hatuna mpango huo. Jeshi letu pia limekuwa jeshi la ukombozi na kioo katika harakati za ukombozi wa Afrika na kulinda amani duniani. Hongereni sana makamanda na wapiganaji. Ndugu makamanda, wapiganaji na wananchi, kama mnavyojua, ibara ya 28 kifungu kidogo cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila raia ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa kitaifa. Hivyo katika mafanikio ya jeshi letu, wananchi wetu pia wana mchango wao. Sote tunakumbuka wakati wa vita vya Kagera jinsi wananchi walivyojitolea kwa hali na mali katika kuliunga mkono jeshi letu. Wananchi pia wamekuwa msingi wa ulinzi wa amani ya nchi yetu na umoja wetu ndani ya taifa. Nitumie maadhimisho haya kuendelea kuwasihi wananchi wenzangu wa Tanzania tuendelee kutimiza wajibu wetu wa kikatiba kwa mujibu wa ibara ile niliyoitaja 28(1), kulinda amani ya nchi yetu na kuwakataa na kuwakemea wanaochochea uhasama na uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu. Na kama mlivyomsikia mkuu wa majeshi ametushukuru wananchi wote wa Tanzania kwa kusaidia jeshi kulinda amani. Ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka 60 ya uhai wake, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa ni kimbilio la wananchi na limekuwa mstari wa mbele kutoa misaada ya huduma pale tunapokabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo majanga ya asili au ajali. Wananchi wanakumbuka mchango wa jeshi katika uokozi tulipopatwa na mafuriko ya Kilosa na Ulanga miaka ya 70, lakini pia tulipopatwa na ajali za kuzama meli kule Bukoba na kule bahari ya Zanzibar. Lakini vile vile nakumbuka mwaka 2011 na hivi karibuni mwaka 2024 janga la maporomoko ya udongo kule Manyara. Lakini pamoja na kutoa huduma hizi ndani ya nchi, jeshi letu limetoa huduma hizi kule Malawi mwaka 2023 walipopatwa na janga la maporomoko kama lililotupata sisi. Jeshi la Wananchi wa Tanzania pia limekuwa kinara katika kutafsiri dira, sera na mipango ya serikali katika awamu zote za uongozi. Kwenye awamu ya kwanza, taifa letu lilitangaza vita dhidi ya maadui watatu, yaani ujinga, maradhi na umaskini. Katika kupambana na adui ujinga, kama nilivyosema, jeshi limeanzisha shule kadhaa katika ngazi tofauti ili kuwaelimisha watu. Lakini kwenye adui maradhi wanatoa huduma za kiafya na ni huduma za kutegemewa. Katika adui umaskini, jeshi letu kupitia Jeshi la Kujenga Taifa linawapa vijana ari na stadi za kazi ili waweze kujiajiri na kupambana na umaskini wa kipato. Ndugu zangu, jeshi letu pia hivi karibuni wametekeleza kwa vitendo miito yote inayotolewa na serikali. Kwa mfano, jeshi letu limeweza kushiriki vyema na kwa ufanisi mkubwa kwenye ujenzi wa ikulu yetu mpya pale Chamwino, Dodoma. Lakini pia jeshi hili limeshiriki kujenga ukuta wa Mererani wenye urefu wa kilomita 24.5 kama moja ya jitihada za kulinda rasilimali madini inayovunwa katika eneo hilo. Katika kutekeleza kauli mbiu kazi iendelee, jeshi letu linajielekeza kwenye mageuzi yaendanayo na mifumo ya kiulinzi na kiuchumi duniani. Kama mnavyojua, nchi yetu ina mikakati au mkakati wa taifa kuimarisha uchumi na upatikanaji wa fedha za kigeni. Malengo makuu ya mkakati huo ni kuimarisha uzalishaji wa mauzo ya bidhaa na huduma, kuzalisha baadhi ya bidhaa na huduma mbadala zinazoagizwa kutoka nje na kuimarisha mazingira ya uwekezaji ili kuvutia uwekezaji kutoka sekta binafsi Ya ndani na nje ya nchi. Jeshi letu limeanza kazi ya kuhuisha na kuimarisha viwanda vyake ili liweze kuzalisha baadhi ya mahitaji yake hapa nchini na hivyo kunusuru matumizi ya fedha za kigeni. Katika kuendeleza nidhamu na utiifu katika jeshi, nimeshuhudia maafisa wa askari wanaokwenda kinyume na misingi mikuu ya utumishi jeshini wakichukuliwa hatua bila kuchelewa. Utiifu wa jeshi letu kwa nchi yao ndio unaojenga imani kwa Watanzania kulithamini na kuliamini na kuwa na matarajio makubwa na jeshi lao. Niwasihi makamanda na wapiganaji, hakikisheni imani hiyo mnailinda kwa nguvu kubwa, tena kubwa sana. Ndugu makamanda, wapiganaji na wananchi, kama nilivyodokeza, kihistoria jeshi letu halikujengwa katika misingi ya kuwa jeshi la uvamizi, bali jeshi la wananchi. Litaendelea kulinda amani ya nchi yetu na kuhimiza majirani zetu nao wadumishe amani kwenye nchi zao. Pamoja na amani iliyopo nchini, jeshi letu linaendelea kujiimarisha katika nyanja zote kuendana na misingi ya kuundwa kwake. Dhamira yetu ni kujenga jeshi imara lililo tayari kwa hali zote wakati wowote. Tunaliimarisha jeshi liende na mabadiliko ya kiteknolojia kwa vifaa na zana, mikakati na mbinu za medani ili kuliwezesha kutimiza wajibu wake ipasavyo. Ndugu zangu, napoelekea kuhitimisha, ningependa kuwashukuru tena makamanda na wapiganaji wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wale wastaafu na wale waliotangulia mbele za haki, kwa moyo wa kizalendo na kwa kutii viapo vyenu. Kama nilivyosema kabla, wananchi wa Tanzania tunathamini kazi inayofanywa au mnayoifanyia taifa lenu. Mimi binafsi kama Amiri Jeshi Mkuu, kila ninapotembelea au kushiriki shughuli za jeshi letu, nashuhudia utayari, uhodari na umahiri, lakini vile vile ujasiri wa jeshi hili. Na huwa naridhika kuwa jeshi letu liko katika kiwango cha juu, na napata matumaini makubwa kwamba kesho ya nchi yetu na kesho ya watoto wetu iko salama. Ni matarajio yangu kwamba jeshi letu litaendelea kuwa madhubuti zaidi, la kisasa zaidi na lenye zana na nyenzo za kisasa zaidi. Zaidi ya hapo, litadumu katika misingi ya kuanzishwa kwake. Niwahakikishie ushirikiano wa kutosha kutoka serikalini, na niwaombe sana muendelee kufanya kazi zenu mkijua kwamba Amiri Jeshi Mkuu yuko nanyi kwa hali zote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, naomba sasa kutamka kwamba maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania sasa yamefungwa rasmi. Mungu ibariki jeshi letu. Mungu ibariki Afrika. Mungu aibariki nchi yetu, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.